Pana na hikma ya kufanya.
Ndio, ndio, ndio. Maanake wauliza kwa nini Al Kaaba na majumba yako tele, kwa nini Al Kaaba tu?
Yako tele. Kuna
Naam.
Al Kaaba ndio kitovu cha ulimwengu katikati ya ulimwengu awalan, na iko katika mui ndio ulikuwa katikati katika ulimwengu. Litundhira umma alqura, mama wa vitongoji.
Umm al-Qura. Naam.
Kwa ajili hiyo hata nusus, yani maelezo yalikuwa bal waqi, hakika yake, na wenye kupima wamepima, wameiona Makka ndio ummul qura, iko ndio mama wa vijiji vyote, na muradi ni miji yote.
Ya miji yote. Naam, naam, naam.
Hawakukoma hapo, wamesikilia mpaka katikati ya murabba wa Al Kaaba ile. Ile Al Kaaba si square, basi katikati yake pale uchenda upande wa mashariki na magharibi na upande wa kusini na kaskazi, nukta ya pale ndio kwenye shimali hakika, ndio ile ashimalul haqiqi.
Naam.
Ukiweka maguu yako matupu na mikono yako ukamsujudia Mola katika ile Al Kaaba, kuna smaku, kuna nguvu, kuna afia hungia ndani ya mwili wako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Aha. Pale katikati pale.
Almuhimu ukiipata Al Kaaba ndio umepata katikati yake, ndio ashimalul haqiqi. Wazungu wakatupotosha, wakaifanya katikati ya dunia ni Greenwich, na sio katikati ya dunia. Katikati ya dunia ni kwenye nukta ya Al Kaaba, na ina smaku yake ya dhahiri na ya batini.
Na batini. Naam, naam. Ile ni magnatisi.
Basi kuna nayasiri ambayo kwamba huingia ndani ya mwili wako.
Naam.
Pale Muislamu kila akiswali na akisujudu, mikono iko teati na maguu yako teati, na akaweka pala kila uso kuelekea Al Kaaba, kuna zenye kukungia mimma la ya'lamuha illa Allah, nishati, nguvu, wama ila dhalika, na mfano wa hayo.
Anasikia. Illa Allah, ya Allah. Ndio.
Sasa zitu kama hizi kwa kwamba zimezuka katika mwezi wa Shaabani, ni munasaba watu wazisome.
Azifahamu.
Katika Shaabani ilipatikana kubadilishwa kibula, isitoshe sathia tu tukapita, hata chalipokuwa ni kibula na ni kuelekea Al Kaaba, kuna siri gani?
Ndio.
Sasa hiyo huwa ni kazi ya ulama.
Ya ulama. Naam.